Umeniponya, nilikuwa siwezi. Yesu umeniponya, na kushukuru mwenyewe.
Neno litakuinua, neno litakuimarisha, neno litakupa urithi, urithi pamoja naye. Neno litakuinua, neno litakuimarisha, neno litakupa urithi, urithi pamoja naye.
Usilidharau neno, usilione la kawaida. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni afya, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni afya. Neno halitamrudia Mungu bure, litatimiza kusudi lake. Neno la Mungu li hai, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu li kama nyundo.
Neno litakuinua, neno litakuimarisha, neno litakupa urithi, urithi pamoja naye. Neno litakuinua, neno litakuimarisha, neno litakupa urithi, urithi pamoja naye.
Amini neno, tafakari tenda neno. Yesu aliutwaa udhaifu wetu, aliyachukua magonjwa yetu. Ni dhahiri sisi wa Kristo hatupati malazi wala magonjwa.
Neno litakuinua, neno litakuimarisha, neno litakupa urithi, urithi pamoja naye. Neno litakuinua, neno litakuimarisha, neno litakupa urithi, urithi pamoja naye.
Magonjwa aliyachukua Yesu pale msalabani. Kwa magonjwa yapo ndani ya miili yetu tena. Ni habari ambayo imeshafanyika miaka 2000 iliyopita. Ni sisi kumtukuza Mungu kwa heshima na shukrani ya kwamba imechukua yale magonjwa yote tuliyokuwa nayo. Inabidi tuishi kwa upendo, kwa sababu magonjwa mara nyingi yanaletwa na kutokuwa na upendo. Kwa tuishi kwa upendo, tuishi kwa imani na tuliwaze neno la Mungu siku zote. Hiyo ndio ushindi wetu. Dalili zinapokuja katika mwili wako usiziamini, kwa sababu ukisoma katika Biblia Yona 2 mstari wa 8, Biblia inasema watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Kwa hiyo dalili za uongo sio za kweli, ni dalili za shetani ambazo anataka uziamini ili aweze kuimarisha ule ugonjwa ambao anataka kukushambulia. Kwa hiyo dalili zinapokuja uzifukuze kwa jina la Yesu. Ukiziambia kwamba ni za uongo na ukiendelea kuliamini neno la Mungu ya kwamba alitoa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu pale.